Miaka 20 iliyopita maeneo yaliyokuwa ya malisho ya mifugo yalikuwa makubwa sana. Ukienda kuchunga unalala tu, wala huna hofu ya shamba. Kweli si kweli? Lakini ukilinganisha leo, maeneo ya malisho yameisha sana. Kweli si kweli? Ukiweka miaka 30 inayokuja, miaka 30 inayokuja, maeneo ya malisho yataendelea kuisha, na sio kwetu tu hapa, ni nchi nzima. Miaka 20 iliyopita Watanzania tulikuwa karibu nusu ya hawa tuliopo sasa hivi. Sasa hivi tunafika hiyo miaka hiyo milioni karibu 50. Miaka 30 inayokuja tutakuwa tunaitafuta milioni 100. Eneo haliongezeki kwa nchi nzima na huku kwetu haliongezeki. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinatakiwa kusaidia, naambia jamii, ndugu zangu wa wafugaji, ni kuanza kuwa na mpango huo, tuwapeleke watoto shuleni. Kwa hiyo vipi tunavyojenga hosteli, eleweni maana yake ni nini. Na rais alipoanzisha elimu bure, maana yake ilikuwa hiyo hiyo, kila mtoto aende shule. Wanataka tuunge mkono. Nimepita pale Kizonzo nikasikitika sana. Kizonzo na Malendi. No, sio Kizonzo, ni Mseko na Malendi. Nimewakuta watoto wadogo hivi, watoto wadogo hivi. Hawaendi shule. Sasa elimu ni bure. Yaani msomeshaji yupo ameshawaambia kila mwezi anatafuta bilioni karibu 20 anawalipia watoto wenu. Bilioni 20 anawalipia kila mwezi. Yaani milioni shilingi ya kwanza, ya pili, ya tatu inafika bilioni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Bilioni 20 kila mwezi anawalipia watoto wenu. Halafu wewe mwenye mtoto kumwamsha tu mtoto aende shule unaacha. Yaani kumwamsha tu. Walimu hapo wameshalipwa wala huwalipii wewe. Yaani wewe anayetoa bilioni 20 kwa ajili ya miundombinu na gharama zingine anawalipa na walimu wa kuwafundisha watoto wako. Wewe uliye mzazi anataka tu cha kufanya ni kumwamsha tu mtoto wako na kumwambia nenda shule. Unaacha. Nimekuta watoto kabisa wabichi pale wanatakiwa kuwa darasa la kwanza hawajaenda. Wanatakiwa kuwa, wengine waishafika darasa la pili wameacha. Mnataka rais atusaidie kipi kingine zaidi ya hicho? Yaani tainu makosha yenye ama wanekana. Urais pakawaze nukumbeleze twala Eliana kina ukiko shule.